Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ ili usipitwe na kila info inayohusu entertainment, au sio? Na good news leo, kupitia Instagram account ya msanii wa muziki kutoka record label ya WCB, hapa namtaja RAYVANNY Vanny Boy, ametambulisha rasmi jina pamoja na logo ambayo itabeba record label yake mpya inayokwenda kwa jina la Next Level Music. Hiyo ndio good news kutoka kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa star huyo kutoka record label ya WCB. Rayvanny bana ameposti logo ya record label yake hiyo ambayo inaitwa Next Level Music na kusema kwamba hii ilikuwa ni ndoto yangu, lakini sasa hivi imeshakuwa kweli. Na hii hapa ndio post ya Rayvanny ambapo alikuwa anaitambulisha logo pamoja na jina la record label yake hiyo mpya. Rayvanny anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka WCB ambaye anaanzisha lebo yake pembeni, lakini bado anakuwa kwenye lebo mama ambayo ni WCB. Taarifa ya Rayvanny kuja na lebo yake ilitangazwa rasmi na Diamond Platnumz kupitia Wasafi FM, ambapo aliweka wazi kwamba Rayvanny anakuja na record label yake, na wengi wakawa surprised. Before watu walikuwa wanazusha kwamba Rayvanny anatoka kwenye record label ya WCB anaenda kuanzisha lebo yake, mambo yamemshinda, anafuata nyayo za Harmonize. Lakini Rayvanny anakuwa mfano pia wa wasanii ambao of course hii imezoeleka zaidi kwa wasanii wa nje, yani kwamba mtu anakuwa cashman lakini anatoka anaenda kuanzisha lebo yake, au sio? Hivyo ndivyo mambo yanakuwa. So Rayvanny bado anabaki kuwa msanii wa WCB, lakini bado na yeye anabaki kuwa mkurugenzi wa lebo yake inayokwenda kwa jina la Next Level Music. Tunasubiri kwa hamu kujua nani atakuwa msanii wa kwanza kutambulishwa kama msanii rasmi wa lebo hiyo mpya ya Rayvanny, au sio? Endelea kukaa nasi kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tutakuletea hii exclusive, nani atakuwa wa kwanza kusaini kwenye record label ya Rayvanny na kwenda kwa jina la Next Level Music. Lakini pia kama Rayvanny akitoa nafasi kwa msanii ambaye ameshatambulika kama vile ambavyo ameshafanya Harmonize ambapo amemchukua Country Boy, lakini pia hata Diamond Platnumz alifanya kwa kumchukua Rich Mavoko. Je, ungependa msanii gani ambaye ameshatoka tayari aanze kufanya kazi na Rayvanny? Unajua ukishakuwa msanii mkubwa una lebo yako, kuwa peke yako alafu wewe ndo una experience peke yako pia inakuwa kama inakukata hivi. So wengi hupenda kuwavuta watu ambao wana experience pia, pengine kushare mawili matatu namna ambavyo wanaweza wakarun lebo zao. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera naitwa Director Mo. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.